Leo Rihanna anaweza kufikisha miaka 37 ya umri wake. Kupitia ukurasa wa Instagram nimeweza kutambua hilo kwamba mwanadada huyu katika siku ya leo basi ni siku yake ya kuzaliwa. Alizaliwa tarehe 20 basi mwezi wa pili 1988. Basi nikupe tu siri moja. Mwanadada huyu basi kwa jina lake kamili anaitwa Robyn Rihanna Fenty, na mpaka kwa hivi sasa mwanadada huyu anazidi kusherehekea siku yake kulingana na kwamba alikuwa katika kipindi kigumu ambacho mume wake alikuwa katika mahakama ambayo ilikuwa inashughulikia kesi yake. Kesi ilikuwa inamhusisha na swala zima la ufyatuaji wa risasi. Mpaka kwa hivi sasa naweza ngaelezea familia yake ya nyuma. Familia yake, alizaliwa katika familia yenye changamoto. Mama yake ni mwasibu na baba yake, yani mama yake pamoja na baba yake walikuwa ni watu ambao hawaelewani kabisa. Lakini pia alikuwa katika hali ambayo ilikuwa sio nzuri sana katika swala zima la kifedha. Alipogundua kwamba wazazi wake kuna moja na mbili ambavyo haviendi, basi alikutana na moja kati ya maproducer wakubwa sana kwa anaitwa Evan Rogers. Huyu Evan Rogers ni moja kati ya producer ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye makampuni makubwa, lakini pia alimtambulisha kwa Jay-Z na kumfanyia asaini. Jay-Z aliweza kumfanikisha Rihanna basi aweze kusaini mkataba na Def Jam Records, na mwisho wa siku basi Rihanna akaanza kufanya kazi kwa bidii. Hapo basi Rihanna akazidi kuonyesha ulimwengu kwamba yeye sio mwanamke tu bali ni mwanamke shupavu. Hapa alianza kutoa albamu yake ya kwanza kabisa 2005. Albamu hii ya kwanza ilikuwa inaitwa Music of the Sun. Na hapo basi nyimbo zilizomtangaza Rihanna kuna Pon de Replay, kuna Umbrella 2007 iliyompa tuzo ya Grammy. Hii Umbrella ilimpa tuzo ya Grammy 2007, ambako basi kwa kipindi hicho unaona kabisa kwamba mwanadada huyu alikuwa amenipiga gap kubwa sana. Lakini pia Diamond ambaye toka 2012, lakini pia Work ambayo alifanya pamoja na Drake, lakini pia kuna ngoma ambazo rekodi zake kubwa zilizidi basi kuonekana katika mataifa mbalimbali. Rihanna ni mwanamuziki wa kike mwenye mauzo makubwa zaidi katika swala zima la platform tofauti tofauti. Pamoja na hayo yote, mwanamuziki wa kwanza kutoka Barbados kuwa superstar wa dunia. Pamoja na hayo yote na mengine mengi, Grammy pia Rihanna ameweza kushinda tuzo 9 za Grammy, lakini pia na tuzo nyingine nyingi ambazo basi ni za zinazohusu swala zima la muziki. Pamoja na hayo yote, mafanikio yake pamoja katika swala zima la mitindo, mwanadada huyu ameweza kufanikiwa kupitia kampuni yake ya Fenty ambapo kuna Fenty Beauty, lakini pia kuna Savage X Fenty. Ni moja kati ya kampuni ambazo amekuwa akisimamia. Fenty Beauty 2017, brand yake ambayo ni ya vipodozi ambayo imemletea mapinduzi makubwa sana katika wigo mpana na wa rangi yake ya ngozi. Pamoja na hayo yote, Savage X Fenty hii ni brand ya mavazi ya ndani, yani ndani zile chupi chupi. Na pamoja na hayo yote imezidi basi kumfanya mwanadada huyu azidi kuonekana kwamba ni mwanadada ambaye yupo serious na ana uwezo mkubwa sana. Pamoja na utajiri wake wote, Rihanna ni bilionea na ni mojawapo wa wasanii ambao wameweza kuhimili na kuzingatia swala zima la mavazi, kuzingatia swala zima la muonekano, lakini pia na utajiri wake wote kuonekana kwamba ni mwanadada ambaye ana ushawishi mkubwa sana katika jamii. Lakini pia utamaduni na jamii yake kiujumla, mwanadada huyu ameweza kuchangia vitu vingi zaidi. Ameweza kuhamasisha wanawake kuhusu upendo wa ngozi yao, lakini pia kupitia kampuni yake ya Fenty Beauty. Lakini pia ameweza kuhamasisha wanawake na watu wengine wengi kuhusiana na swala zima la muonekano wa nguo zao za ndani kupitia kampuni yake ya Savage X Fenty. Lakini pia alipewa hadhi ya mjumbe wa Barbados na serikali yake ya huko Barbados. Ni mwanadada ambaye ana uwezo mkubwa sana. Naweza nikasema kwamba unaweza kutoa comment yako na utuambie kwamba nini ambacho unadhani kwa mwanadada huyu kwa hapa kibongobongo wasanii wetu walikwama na kwake yeye ameweza kufanikisha hili. Na pamoja na hayo yote, mimi naweza nikasema kwamba hii ni Harmonize News. Dondosha comment yako. Bye bye for now.